Moja, hata stop ni ile salamu siku ya leo nakuambia mwanangu, maisha itabadilika, itakuja kama upepo, itakuja kama upepo. Maisha yako itabadilika, itabadilika, itabadilika. Haijalishi wao walisemaje, haijalishi wao walizima ndoto yako, walizima, lakini tunaiasha, tunaasha jina yako, tunaasha ndoto yako.
Halo? Halo?
Sema hii mikono yangu ikajai fedha kwa njia leo. Sema maono yangu hakuna mtu ataizima kuanzia leo. Unajua nimekuja kuangalia kuna watu wanaangalianga watu ndoto zao, wanaangalia nyota yako, wanaangalia marriage yako vile unaenda tu, wanakamata marriage yako ukiwa umelala, wanaibadilisha, wanaipea mtu mwingine, lakini ule ataingia kwa anga yako, tutapita na yeye, tutapita na yeye, tutapita na yeye katika jina la Yesu Kristo.
Mama moja ametoka pipeline, alikuwa ameolewa na askari. Kuna watu wanajua kuimba ndoto zao. Kuna watu wanajua kuimba nini? Kuimba nyota za watu. Mtu akiona tu nakaa ndoa nzuri, anajua utajua. Ukiwa umelala saa 9, anakuja anabadilisha mzee wako,
anampea mwanaume mwingine. Baada ya hayo vita inaanza kwa nyumba.
Ninasema kuanzia leo,
mwenye ataingia kwa ndoa yako, mwenye ataingia kwa marriage yako, mwenye ataingia kwa marriage yako, tutamzika mwezi huu. Nasema kila uchawi ambapo atasimama kinyume na wewe, tutaizika kwa jina la Yesu. Maandiko inasema na usiache mwanamke mchawi akaishi, hata kama ni mama yako, hata kama ni baba yako, hata kama ni kuka yako. Tunafyeka kufyeka, tunafyeka kufyeka. Sema akupe mwaka huu, hata mwenye alikushika usizange ni hadi yako.
Eh?
Unasanga watoto tu wote wakikufa, tutamuua katika ulimwengu wa ndoto. Bwana asifiwe sana.
Na kwa sababu nimepewa wakati mdogo tu, sikuwa najua kama kuna crusade baba. Asante sana. Nakuita yangu next week. Nitumie picha nikuweke kwa pastor. Sahi. Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe sana. Nataka kuachilia pesa. Nataka kuachilia anga ya pesa. Yaani pesa.
Pesa.
Haki ukiwa na pesa ni kitu mzuri. Pesa ndio kila kitu. Pesa. Watu wanakudharau kwa sababu hauna pesa. Na mimi nakwambia vitu vichenjanga. Yaani vitu zinabadilika. Wapende wasipende, wale marafiki zako wao wanakuvuta nyuma na kusema watoke kwa anga yako, watoke kwa anga yako, hata kama ni andi yako atoke kwa anga yako, hata kama ni susu yako atoke kwa anga yako. Nasema wale watu ambapo wanakuvuta nyuma, ukiweka biashara wanalete mashilingi, wanaanza kukupea roho masikini, waondoke kwa maisha yako, hawatakuona tena, hawatakuona tena. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Nataka kuachilia pesa kwa maisha yako, nataka kuachilia pesa kwa kibali chako, biashara yako inakwenda kufaulu.
Sikiza, sikiza. Kile ninakielewa, kile ninakisema
ninachelewa. Kuna wakati moja nilikuwa nauza viatu, lakini nilikuwa na shida mingi sana. Nilikuwa na shida, nilikuwa ninakula choma, ninapitia pale Gikomba, ninaingia hoteli moja, nasema nichomewe mandazi, na ile mandazi hata haiwezi kuwa na madodo, ni supu tu kabisa. Lakini tukapatana na mtumishi wa Mungu akaniambia usijali, kuna siku moja tutainuka. Tulikuwa tunalala kitanda moja. Ninakumbuka wakati moja tulikuwa tunalala kitanda ambapo haina matresi, tukijigundua tu hivi kitanda kinaanguka. Lakini huyo Mungu aliyotubariki akakumbuke maisha yako leo.
Tunaongelea kuhusu kuendesha magari. Tunaongelelea kuhusu kupata viwanja. Pokea neema ya magari kwa jina la Yesu. Pokea neema ya mabiashara makubwa. Inua mikono yako, sema eh. Inuka kwa kiti chako, sema yes. Sema yes. Sema yes. Piga Yesu makofi mazuri.
Mitimo chunya mor. Kaparo honde mitimo na chunya paki. Ni wara nono ma ok achulo.
Piga Yesu makofi. Nipewa anointing water.
Ichako tuochena timiyo chunya kwe ok anaweyi ngang'. Ni wara nono ok anyal weyi. Ichako tuochena timiyo chunya kwe ok aweyi ngang'.
Maandiko inasema usiwache mwanamke mchawi
Amiyo nyingi duong'.
Kuishi.
na inawezekana mahali unakaa unakaa na wachawi wa kiroho. Sema amen. Wakati mahali unakaa unakaa na wachawi wa kiroho.
Na sasa nataka nikuondolee wachawi wa kiroho katika jina la Yesu. Inua mikono, sema kila mchawi wa kiroho ambapo ako karibu na mimi kuanzia saa hii, catch fire, catch fire. Sema kuanzia leo, ule ambapo alionifunga akaondoke kwa maisha yangu, akaondoke kwa maisha yangu. Sema Bwana Yesu, waliokamata nyota yangu kuanzia leo maisha yangu ikabadilike. Inua mikono yako mami, inua mikono yako. Sakarababusa, inua mikono yako. Nasikia kuna mtu alibadilisha ndoto yako, akabadilisha maono yako. Ukiwa mtoto mzuri, ukiwa mtoto mdogo, ile mawazo ulikuwa nayo si yenye uko nayo saa hii. Ulibadilishiwa life yako, lakini nasikia nikwambie,
Inaregea, inaregea, inaregea. Utajiri wako ndio huyo, maisha mazuri ndio hao, maisha mazuri. Hautalia tena, hautanungunika tena. Mimi ni mtumishi wa Mungu na nimeokoa watu wengi. Vile ambapo ulikuwa unawaza ukiwa shule, ukiwa hujaolewa, masakalaba, uliolewa ukakaa kwa matatizo. Mungu mwenye uwezo na mamlaka
na akakumbuka kuanzia leo. Ule Mungu alinikumbuka kule Kinyako, ule Mungu alinikumbuka nikiwa kule Gikomba, na akakukumbuka leo katika jina la Yesu. Pokea neema hiyo, pokea neema hiyo, pokea neema hiyo.
Maisha yako itabadilika.
Ine michungo miere.
Baba Mungu mwenye uwezo na mamlaka, bariki dada huyu, kilio chake kikafike mwisho. Hatalia tena, hatalia tena. Wale walikamata nyota yake, wakakamata maono yake, na wazingira na damu ya Yesu, na mtoa katika hiyo anga zao kwa jina la Yesu. Ya Yesu, makofi mazuri.
Baba, ninasikia hivi. Baba, nasikia hivi. Nakuheshimu sana. Nakuheshimu sana. Mimi nakuheshimu. Kama hawa watu wakuheshimu, mimi nakuheshimu. Ukitaka kufaulu, heshimu mtia mafuta. Heshimu nabii wa Mungu, ndio uone vile utabarikiwa. Sema amen. Wakati nimesema nanunua gari. Wakati nimesema nanunua gari, wale marafiki wangu tulikuwa nao maadui sana, wote waliondoka.
Mungu akanipa marafiki mazuri. Sema amen. Na mimi nakwambia Mungu atakupea marafiki wazuri kuanzia leo. Piga Yesu makofi mazuri. Nasema Mungu atakupea marafiki mazuri. Nasema pokea marafiki mazuri. Pokea biashara yenye faida. Pokea ndoa yenye faida.
Nasikia hivi. Nasikia hivi. Enough is enough.
Inua mikono yako tu ukiwa umekaa. Nasikia tu kuachilia vitu. Nasikia kuachilia vitu. Nasikia kuachilia vitu. Lakashakalama. Inua mikono, inua mikono. Kuna kitu ninasikia kwa mtu hapa. Utasa inaondoka.
Utasa inaondoka, utasa ya fedha inaondoka kuanzia leo.
Bwana Yesu sifiwe. Yesu wangu.
Kuna watu hawezi wakatembea kwa miguu zao, watatembea lakini kwa miguu zao waliwekelewa kichuma, wawezi wakainuka.
Sema amen.
Lazima hii kichuma iondolewe ndio utembee vizuri kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi mazuri. Nasikia watu 10, nasikia watu 10.
Karibu sana, karibu, karibu, karibu. Karibuni sana.
Wapigie makofi, wapigie makofi, wapigie makofi. Wapi makofi? Wapi makofi? Wapi makofi? Wapi makofi jameni? Wapi makofi kwa hicho mafuta?
Nasikia hivi. Baba, nasikia kubariki watu hawa. Nasikia kubariki watu hawa. Yaani nasikia tu. Hii neema nimetoka nayo kwa Baba. Baba, imetoka, nimekuja jana
kutoka Mombasa.
Na next week inaweza enda kwa sababu ya sakramenti ya Bwana. Yaani
Nasikia hivi. Nasikia hivi. Nasikia mtu tu ako na roho. Sababu kutoa ni roho. Aingie tu kwa mfuko yake. Aniletee sadaka ya 200. Nimtamkie kitu. Mwezi wa pili. Hadi wa kwanza, nani wa kwanza? Kimbia hapa kwa madhabahu. Kimbia tu, kimbia tu. Kuna kitu nataka kutamkia mtu. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako. Piga magoti yako baba, baba. Naishi neema ya Mungu na kuombea baraka za Mungu. Baraka za Mungu zikawe juu yako. Kila njia yako iliyofungwa Mungu akakuondolee katika jina la Yesu. Mungu aliyonikumbuka nikiwa naangaikia Kenya yako, na Mungu akakubariki kuanzia leo na kutamkia kazi kubwa. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea. Pokea. In the name of Jesus. God bless you. Mwingine kimbia tu. Kimbia tu. Kimbia.
Wewe mwenye nguvu,
Kimbia tu, nani wa kwanza?
wewe Yesu
Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu. Baba, asante kwa ajili yako. Watu hawa ukawabariki, ukawatende mema katika jina la Yesu. Mwana wa Mungu uishiye milele. Piga Yesu makofi mazuri. God bless you, God bless you, God bless you.
Haya, pigia.